Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Ehe, Masai. Kuna kitu nimekumbuka, njoo nikuulize.
Yaani nakaa nafikiria ng'ombe zangu. Aisee, nawaza ng'ombe zangu. Nataka niongeze ng'ombe zingine. Hai, sema mama Yoyo.
Masai, mimi nataka kitu nikuulize.
Nakusikiliza.
Wazazi wako wewe wako wapi? Wazazi wako wewe wako wapi?
Wazazi, unazungumzia baba na mama?
Eh. Eh, na familia yako yote kwa ujumla, labda kaka, dada, sijui shangazi, mjomba, hivyo.
Kwanza mimi sielewi. Hapa nilipo nimetokesa tokesa tu sijui. Mama nasaa mimi au mimi nasaa mama? Hata sijui. Kwani nyie kule kwenu ikoje?
Si kule, kwa mfano wewe si unanipenda mimi hivi, mimi nakupeleka kwetu. Nenda kukutambulisha kwa babangu, kwa mamangu, yaani kwa ndugu zangu zote. Kakaangu, dadangu, ndio kutambulisha.
Sasa hiyo tatizo, mimi si nimetambulisha kwa ng'ombe wewe.
Sasa ng'ombe wale ndio binadamu kwani eh?
Mimi sasa ndo nasaliwa na kuta ng'ombe. Sasa hilo sijui baba yuko wapi, mama yuko wapi sijui. Mimi najua baba zangu yote ng'ombe, mama yangu ng'ombe.
Sasa kwa mfano mimi labda nakaa na wewe hivyo nikiumwa.
Ikiuma nauza ng'ombe na kupeleka hospitali natibia.
Sasa wewe si ndio umesema ng'ombe au wewe si ndio ndugu zako? Na ukiuza sasa unabaki na nani?
Sasa kama ana ng'ombe 100 nauza moja, nikiuza mbili, sinaenda natibisha. Ikishinda kabisa na kuchinjisha ng'ombe moja atakula tanenepa, utashiba tu. Huwezi kuumwa tena. Kuna dawa huku nyingi sana. Hata ile ya hospitali haitumiki sana. Nakata msisi na kuchemushia na kunywa.
Mzizi?
Msisi najua.
Ah ah.
Kuna huku sisi tuna msisi inaitwa ngisugi, kuna msisi inaitwa koroto, kuna msisi inaitwa mpaka ya munyonyo ipo. Na kuchimbia na kuchemushia na kunywa. Inapona kabisa, haiumwi tena mama Yoyo. Alafu nimependa sana wewe, mtoto mzuri wewe. Hebu tandika kwanza moja. Tandika mama Yoyo. Safi sana kwa Mswahili bana.
Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.